Atafuatiwa na Mheshimiwa Musa Mbaruku.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii kukushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili kutoa mchango wangu katika wizara hii nyeti, wizara ambayo kwa kweli ni wizara mama ambayo sisi binadamu tunaitegemea. Mheshimiwa Spika au Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii inatokana na unyeti wake kwamba bila ardhi maana yake hakuna dunia, na bila dunia Mheshimiwa maana yake hakuna maisha. Maana yake kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara lazima iwe makini katika kuhakikisha kwamba wizara hii wanasimamia vizuri jinsi ya kupima ardhi na jinsi ya kupanga ardhi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sina shaka na utendaji wa Mheshimiwa Waziri, sina shaka juu ya utendaji wa Mheshimiwa Naibu wake, Katibu Mkuu pamoja na watendaji wote waliopo kule wizarani. Kwa kweli wanaitendea haki wizara hii na wanafanya kazi kwa kweli kama ipasavyo. A leader is the one who finds the way, is the one who shows the way. Mheshimiwa, wewe ni kiongozi, unaonyesha njia, umetafuta njia na unaonyesha njia. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza kwamba hao wanaosema kwamba wewe unatembea, mimi nadhani kwamba wewe ndiyo kiongozi ambaye unatafuta njia alafu unaonyesha wale watu waliopo chini ili wakufuate nini na unatakiwa kukifanya, Mheshimiwa Waziri. Na kupongeza sana katika utendaji huo. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze tena Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze tena Mheshimiwa Waziri au nipongeze wizara hii kwa kupunguza viwango vya kodi ya ardhi kutoka 7% hadi 1%, kutoka nyingine 2% kwa maeneo ambayo yamepangwa na 150,000 kwa ajili ya gharama zile za upangaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, viwango hivi ni vizuri sana, lakini Mheshimiwa, sijui kama hizi huduma zote zinawafikia wananchi properly. Sababu kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Newala ni mji ambao ulikuwa umepangwa siku nyingi sana, lakini bahati nzuri kwamba wengine wana hati lakini wengine hawana hati. Kwa wale ambao wana hati, bahati nzuri Mheshimiwa Waziri ni kwamba vile viwango jinsi ya kulipia kodi ya ardhi vinakuwa vimeonyeshwa kwenye hati, lakini wale watu ambao wengine maybe hawana hati inakuwa ni tatizo kwamba inakuwa ni majadiliano kati ya afisa ardhi pamoja na yule ambaye ana hati. Kwa hiyo watu wengine wanashindwa kwenda kujenga nyumba sababu yale maeneo wanaambiwa mpaka zile kodi ambazo ni za siku nyingi, Mheshimiwa. Kwa hiyo ufanye utaratibu wa kuhakikisha kwamba wizara inatoa viwango katika halmashauri za wilaya zote, kutegemea na wilaya jinsi ilivyo, na hivyo viwango Mheshimiwa Waziri vibandikwe sokoni, vibandikwe kwenye hospitali, vibandikwe majengo halmashauri, ili kila mmoja hivi viwango avione, badala ya hizi nyaraka ambazo wanakaa nazo wale maafisa ardhi, badala yake wao wanakuwa na mjadala wa kujadiliana namna gani. Kwa hiyo mtu anafikia mpaka milioni 3, aidha mtu anakimbia anashindwa kujenga, au baadaye unampa kidogo inapungua mpaka kufikia 200,000 au 300,000 Mheshimiwa. Kwa hiyo ninachokuomba Mheshimiwa Waziri, uondoe loophole kama hizi, hayo maeneo au hivyo viwango vyako viwe wazi Mheshimiwa Waziri. La pili Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba kuna maeneo Mheshimiwa Mwenyekiti au Mheshimiwa Waziri, kwa wizara imekiri kwamba maeneo mengi hayakupimwa. Mimi nione sasa kwamba imefikia wakati Mheshimiwa Waziri uangalie kwamba hili jambo la kupima au kupanga miji yetu iwe ni jambo la kisheria Mheshimiwa. Tuhakikishe kwamba kila halmashauri ihakikishe kwamba inapima hayo maeneo yake ili kupanga hiyo miji, ili isiwe miji ambayo imekaa ovyo ovyo. Katika karne ya leo tunazungumzia mambo ya squatter. Kwa kweli mimi nashangaa sana. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, kama inawezekana, hakikisha kwamba yale maeneo ambapo halmashauri wanashindwa kupima, basi wawe na utaratibu hao wapima binafsi waende katika kila halmashauri wafanye makubaliano rasmi ili kuhakikisha yale maeneo wanayapanga na hatimaye kuyapima ili kuepuka hizi squatter, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri umesema kwamba maeneo mengi hayakupangwa Mheshimiwa, hayakupangwa wakati huu. Lakini jingine Mheshimiwa Waziri, kuna huu utaratibu ambao mimi nilikuwa nategemea majiji mapya kama kwa mfano ilivyo Dodoma. Maana tulitarajia kwamba katika miaka 30 inayokuja kusiwe tena na squatter katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri kwamba sasa kwa zile halmashauri ambazo zinazunguka mji wa Dodoma, kwa mfano Chamwino na Lababahi na halmashauri ya mji, zote hizi ziingizwe katika jiji ili kuhakikisha kwamba hayo maeneo hayawi na squatter tena Mheshimiwa Waziri. Kama yatakuwa yameingia katika jiji, maana yake kwamba hakutokuwa na mpango. Leo nimepita pale katika ule mji wa Site, kilomita 1 kuanzia pale Mheshimiwa Waziri, watu bado wanaendelea kujenga bila kupanga.
Ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo maana yake baada ya miaka 25 pale sasa serikali itabidi wale watu tena walipe fidia, alafu tuhakikishe tena tunaanza kupanga tena upya. Mimi naamini kwamba katika karne hii tusirudi tena serikali ikaingia katika gharama ya kuwalipa fidia, ili tuangalie namna gani jinsi ya kupanga. Ni wakati ambapo sasa hivi Mheshimiwa Waziri tuhakikishe kwamba kila jiji na kila mji unakuwa na master plan ambayo itakuwa miaka 30 au miaka 50 au miaka 100 inayokuja, kwamba tuangalie namna gani ili baadaye labda tupate gharama ya kubadilisha tu jinsi ya matumizi, lakini ikiwa hii miji yetu imepangwa vizuri na inakuwa inaonekana na movement zinaonekana kila sehemu, lakini si kwamba katika miaka 30 ijayo tuwe na miji ambayo haikupangwa. Maana mimi nategemea kwamba baada ya muda fulani hatutakuwa na kila mmoja anaishi katika nyumba yake, ila tutakuwa na majumba makubwa ya serikali kama wanavyofanya serikali zingine duniani, na kila mmoja atapewa nyumba ya kuishi kwa wakati huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo kwa mifano ambayo kama nimezungumza kwamba hapo Bugiri hapajapimwa na halmashauri zingine bado wanamiliki, lakini vile vile sisi ni kazi yetu. Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze kuwa na ofisi za kanda Mheshimiwa. Katika mkoa wa Mtwara ile ofisi ya kanda kwa ajili ya upimaji kwa kweli unaitendea haki Mheshimiwa Waziri, wale watu kwa kweli ni watendaji wa kazi vizuri sana. Kama matatizo tunayapata Mheshimiwa ni baadhi ya halmashauri wao wenyewe wanashindwa kutengeneza zile document, lakini sio ofisi ya kanda kwenda kule wewe ukapata hati ukakaa miezi 6. Kwa kweli wale watu wanafanya kazi vizuri sana Mheshimiwa, nione kwamba kwa kweli wale watu wanaitendea haki wizara yako. Ila halmashauri zingine bado zinakuwa zinavuja. Kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Lindi, ukipeka document pale inakaa muda mrefu sana. Kuna watendaji ambao bado wana matatizo, lakini ukienda Newala, ukienda Mtwara mjini penyewe, wakishaandaa zile document ikifika katika ofisi ya serikali basi inakuwa ni muda mfupi sana unapata hati yako Mheshimiwa. Nikupongeze sana katika hili Mheshimiwa, kwamba narudia tena kwamba leader is the one who find the way, is the one who show the way. Unatafuta njia alafu unaonyesha. Mheshimiwa, mimi nikupongeze katika hili, uendelee katika utendaji wako na kushukuru sana. Mchango wangu ulikuwa mfupi kiasi hicho, na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.